Kwanza kukupongeza sana kwa kupata na kwa uteuzi, lakini pia kwa kupata daraja hili kubwa la utumishi katika utume. Hongera sana sana sana. Mimi na wenzangu katika serikali kwa mkoa wa Morogoro nikuhakikishie ushirikiano. Natambua kazi nzuri mnavyofanya kwenye kanisa. Natambua jitihada ambazo mnazifanya za kuisaidia serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baba Askofu, mimi sitakuwa kikwazo katika utumishi wako. Katika vipindi ambavyo nchi yetu imepitia, mmekuwa mstari wa mbele kuliweka taifa letu kwenye maombi. Kipindi cha COVID tulimtanguliza Mwenyezi Mungu, na leo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kuja na utaratibu wa chanjo. Tukiangalia hapa tulio wengi leo hatujavaa barakoa. Tunakushukuruni sana sana viongozi wetu wa dini. Ni baraka za Mwenyezi Mungu zimetufikisha hapa, na ndio maana leo tuko hivi tulivyo. Baba Askofu Lazarus, mwakani tutakuwa na sensa ya kuhesabu Watanzania na wageni walioko ndani ya nchi yetu. Nafahamu Baba Askofu, wewe ni mstari wa mbele sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Niombe sana Baba Askofu, kama ambavyo imekuwa kawaida yako na utamaduni wako kutoa ushirikiano, tushirikiane ili Watanzania tuweze kufahamika. Tufahamika tuko wangapi Morogoro, na hiyo sasa itatusaidia kwenye mipango ya maendeleo. Tukijua manispaa tuko wangapi, Ulanga tuko wangapi, Kilosa tuko wangapi, hata serikali itakapokuwa inapanga shughuli za maendeleo itasaidia sana kuweka bajeti inayostahili. Niombe sana ndugu zangu viongozi na waumini wa dini wote tulioko hapa, tushirikiane katika jambo hilo.